Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Baba, zikiwa ni taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na jeshi la polisi mkoa wa Arusha ikieleza kwamba inamshikilia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na wenzake watatu wa chama hicho kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma za kufanya mkusanyiko isiyo halali na kuwazuia askari polisi kutekeleza majukumu yao. Baada ya mahojiano hayo na ukamilishwaji wa taratibu zingine, hatua zingine za kisheria zitafuata. Taarifa hii imetolewa na Justin Masejo, ACP, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Kama ambavyo unafahamu kwamba kwa siku ya jana Tundu Lissu kupitia vyombo vya habari na mitandao kadhaa ya kijamii, kuna video ambazo zilikuwa zimerekodiwa zikimuonyesha akiwa amekaa barabarani huku akieleza kwamba amezuiwa kuingia ndani ya eneo ambalo ndipo ilipo mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuzungumza na wananchi ambao yeye anadai kwamba kuna mkutano wa hadhara ulikuwa umeandaliwa huko. Miongoni mwa video hizo ni hii hapa.
Nirudie tena, tunaenda kufanya mikutano Ngorongoro na Watanzania raia wa nchi hii ambao wana haki zote za raia wa nchi hii. Ngorongoro sio wafungwa, Ngorongoro sio gereza, Ngorongoro sio kambi ya jeshi. Hawana sababu yoyote ya kutuzuia kwenda Ngorongoro, na kwa sababu hiyo aidha watatuchukua hapa wakatufunge au hatutaondoka hapa mpaka tuende Ngorongoro. Ujumbe wangu ni huo, na naomba msambaze kama inawezekana.
Taarifa hii kwa kuwa ni taarifa ya maandishi ambayo ni barua iliyotumwa kwa vyombo vya habari, waandishi wa habari hatukupata muda kumuuliza baadhi ya maswali kamanda wa polisi Justin Masejo. Badala yake maswali hayo tutaelekeza kwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha ambaye yeye analifahamu huenda tukio hilo la kukamatwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Okay. Kinachoendelea mpaka muda huu na dakika hii, nimefika Central hapa nikitokea Karatu, hatujui Lissu amepitisha wapi, lakini kwanza Mheshimiwa Lissu pamoja na walinzi wake wanne hawajafikishwa Central. Hawajafikishwa kwa sababu walikamatwa kwenye hoteli ya Ngorongoro, Ngorongoro Coffee Hotel, ndiko walikomchukulia. Lakini viongozi wengine wa chama, katibu wa baraza la wanawake Mheshimiwa Ruge pamoja na mjumbe wa kamati kuu Susan Kiwanga, pamoja na mchungaji mmoja tulikuwa naye na wajumbe wengine, mpaka dakika hii tunavyoongea, wamepelekwa kituo cha polisi cha Karatu, wako Karatu pale. Lakini pia viongozi wetu wa jimbo, mwenyekiti wa jimbo la Karatu Mheshimiwa Welwel pamoja na katibu Elia Kibola akiwa na mjumbe wa kamati kuu Kamara ambaye pia ni wakili, wamewekwa chini ya ulinzi na kuchukuliwa na gari ambayo iko kama ya tours na watu waliovaa kiraia ambao walijitambulisha pia ni polisi. Kwa hiyo walikopelekwa sio kituo cha polisi na pia hatujui waliko. Sasa mimi kama mwenyekiti wa chama baada ya kuongea na RPC nilifika ofisini kwake kwa sababu ya haya mazungumzo, lakini nikiwa njiani mimi nakuja ofisini kwake, yeye ameenda Karatu na jopo lake kwenda kufanya hiyo harass na kukamata watu. Kwa hiyo sisi tunachokitaka ni kitu kimoja tu. RPC kweli ameandika anamshikilia makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Lissu, atuambie amempeleka kituo gani, kwa sababu Karatu yote hayupo na Central hapa hajafika, na muda ambao wamemkamata Lissu mpaka sasa ni zaidi ya masaa 3, ni zaidi ya masaa 3.5. Sasa tunajua kwa gari za private kutoka Karatu kuja Arusha almost 2 hours and a half. Sasa hivi ni masaa 3.5 hajafika. Kwa hiyo pia atuambie halikompeleka ni wapi. Walimchukua na gari ya polisi pamoja na walinzi wake wanne. Lakini madereva wake walimpata Lissu nyuma. Lakini pia na wenyewe walinyang'anywa simu na jeshi la polisi. Kwa hiyo madereva wake, walinzi wake walinyang'anywa kila kitu, wakaondoka naye katika hayo mazingira. Wamesema kwamba tulifunga barabara. RPC mwenyewe ameniambia kwa kinywa chake kwenye simu yake kwamba alifunga barabara. Tulifunga barabara jana wakati tunakwenda Ngorongoro. Kwa hiyo tulinyima shughuli za kiuchumi zikifanyika.
Ndilo swala analolisema wakati walifunga wenyewe polisi wakatuzuia. Walipotuzuia na sisi tukasimamisha gari barabarani kwa sababu hakutuachia hata kuzungumza nao, ni kuchukua simu za watu na kuanza kupiga watu. Kwa hiyo sisi tulisimamisha gari barabarani kwa sababu wao polisi wenyewe walifunga barabara. Tena ukweli, kwa sababu mwandishi wa habari, kuna mwandishi wa habari anaitwa Oscar ambaye Oscar ni mwandishi wa habari anayejishughulisha na mambo mengi, naye amekamatwa na vyombo vyake vya kazi amekamatwa. Kinachoendelea sasa, sisi tuko Central hapa na mimi mwenyewe nimeshatoka Karatu, niko Central na wanachama hawako hapa. Kuna wananchi wamefuatilia kusikia kiongozi wao mkubwa, mgombea urais, makamu mwenyekiti wa chama amekamatwa, na sisi tunajua afya yake ilivyo mbaya, na tunajua afya yake kwamba muda wote ni afya inahitaji uangalifu na tiba ya kutosha. Tuko Central hapa ili kuweza kujua kwamba amepelekwa wapi. Kwa hiyo tunachotaka kujua ni RPC atuambie amemshikilia Lissu lakini yuko naye wapi na anafanya naye nini. Sasa unless mumpigie RPC aache uongo, kwa sababu sio hivyo tu. Hao niliokutajia ni zaidi ya watu 8. Viongozi tu, yaani nachotaka nikwambia hata pale Karatu wamekwenda kukamata viongozi wa jimbo wakiwa ofisini, kwenye ofisi za chama Karatu, wamekamatwa pale viongozi. Mwenyekiti wetu wa jimbo, katibu wa jimbo, mjumbe wa mkutano mkuu, mweka hazina wa jimbo na wajumbe wa kamati ya utendaji wamekamatwa na gari ya polisi. Kwa hiyo akisema kwamba anashikilia watu watatu ni muongo, ni muongo. Na ni kweli kwamba wakati yeye ameweka kwenye gari ya polisi, bado madereva wa Lissu wako nyuma ya hizo gari, wanaenda kila mahali kujua kwamba wanampeleka wapi. Kwa hiyo msafara wa gari za Mheshimiwa Lissu yuko nao. Shida ni kwamba polisi walichukua simu za wale madereva. Tu mheshimiwa wa chama, mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ameweza kuongea na mimi kama mwenyekiti wa mkoa, nimempa taarifa ambazo ni sahihi, na tayari mwenyekiti wetu ameshaanza kuchukua hatua za juu kujua ni kitu gani makamu mwenyekiti anafanyiwa. Lakini katibu wetu mkuu wa chama Mheshimiwa Mnyika ameshapata taarifa zote za kinachoendelea Karatu, kinachoendelea Arusha. Viongozi wetu wakuu wa chama wote wana taarifa hizo na nimezungumza nao, nimeongea nao. Na kinachoendelea sasa ni wanasheria wao wanashughulika na wanasheria wakuu wa chama kuanza kuja kufuatilia habari ya mwisho. Ninasema hivyo kwa sababu Lissu tunajua ni mtu ambaye anakwenda kliniki mara kwa mara kutokana na majeraha ya risasi aliyopigwa, na kila Mtanzania na kila mtu anajua. Na mara nyingi ni mtu ambaye anapofanya shughuli zake ni lazima aweze kumeza dawa ili kuweza kustabilize mwili wake. Kwa hiyo ameondoka akiwa na afya njema, lakini afya ambayo muda wote ni mtu ambaye anahitaji care ya hali ya juu. Ndio maana tunasema wito wetu, mimi wito wangu ni kwamba nimwambie RPC kwamba hajue anadili na mtu ambaye anahitaji special care. Yaani ni hiyo tu, ajue hilo.